Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kabla hatujaanza kikao chetu cha leo, Omi amesuggest ambacho ni jambo la kawaida ambalo tumechelewa sisi kulitekeleza. Tufungue vikao vyetu kwa kisomo cha Qur'ani kama kawaida. Na kwa leo tutaanzia na Imrani atatusomea inshallah aya mbili tatu kufungua kikao chetu insha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Aya, baada kusomewa Qur'ani na Imran, sasa turudi katika masomo yetu ambayo masomo haya yanatufungua ndani kujijua kwapitika nini ndani katika fikra zetu. Vile vile tuko katika kusoma zile sheria za kukufanya wewe ufaulu katika maisha, ambapo hapo nyuma tulisomesha the laws of success, ambayo tukaanza law ya kwanza ikawa ni faith, law ya pili ikawa ni burning desire, ya tatu nijibu wewe
Passion.
Persistence, si passion. Ya tatu ikawa ni persistence. Leo twasomesha the fourth law ambayo ni passion. Hizi sheria nne zote zina umuhimu katika maisha yako. Mojawapo ikikosekana katika maisha yako katika hizi sheria, wewe si rahisi wewe kufaulu katika yale ambayo wewe wayafuatilia. Alhamdulillah, katika vikao vyetu hivi leo twasimama hapa tena tukiwa tuko katika zile testi zetu, ambapo mfadhili wetu ndugu yetu Muhammad Mubarak Ashikeli maarufu tunamwita Baji amejitolea this time, atakayesimama yoyote akajibu maswala, basi zawadi atakayopata ya kwanza anapata kanzu kutoka Oman. Takbir! Yule atakayekuja pengine ile zawadi ya kugawanywa ya ile bahasha, sasa yeye ndio atapata ile bahasha peke yake, lakini zawadi ya kwanza itakuwa ni kanzu ambayo si ya hapa hiyo kanzu. Kwa hivyo kila nikiwaambia hivi mtazidi kuchachaba. Allahu Akbar. Kwa hivyo tufanye hima, tuoneshe mfano ambapo namna tunavyozungumzwa Old Town kila siku, ile mfano ule upotee kwetu, kuwe hakuna, ni kitu watoto mmoja wawili ambao walipotea hawawezi kutanishi jina letu sote hapa la Old Town. Kwa hivyo tumeonesha picha nzuri ambapo kila Ijumaa tunakutanika hapa na vijana nyote, Mungu awabariki, munakuja kwa hiari, munakuja katika kutaka kujifafanua ndani. Kwa hivyo inshallah taala tuanze katika masomo yetu ambapo leo tutasomesha law ya nne ambayo ni passion. Isomea nani hapa?
Passion. The fourth law of success. Passion. A. You will not do your best if your heart is not on something you love.
Haya, tuanze na hiyo.
Ikiwa wewe wataka kufaulu katika jambo lako lolote, ili wewe upate kufaulu, jambo lile lazima ulipende ndani ya moyo wako, wewe ndio utafaulu. Huwezi kufanya jambo ambalo wewe watenzwa nguvu kulifanya lile jambo. Hakuna mahaba ya ndani ambapo lile jambo wewe walipenda, si rahisi wewe kufaulu. Utaliona jambo lile ni zito sana. Wiki jana Masudi alisimama hapa akazungumza kwa kuwa alianza kupenda maths, ndio kila kitu chake kiligeuka katika somo lile. Mwanzo ungie kulipenda lile somo, na lolote career ambayo wewe umetagua, ujue career ile ni lazima wewe uipende mwanzo. Wataka kuwa daktari, wewe wataka kuwa pilot, wewe wataka kuwa engineer, una passion wewe, wapenda lile jambo wewe uwe nalo, wapenda kwa dhati ya moyo wako, ndio wewe uweze kufaulu katika lile jambo. Mara nyingi waona somo la maths sisi huwa somo lile twaanguka, sababu wewe lile somo mwenyewe hulipendi. Hakuna mapenzi ya kulipenda somo lile, si rahisi wewe kufaulu katika lile somo. Hili ni moja ambacho jambo ambalo latufanya vijana wakawa watafeli katika masomo fulani, kwa sababu masomo yale hana mapenzi nayo katika kuyapenda lile somo. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza, uhakikishe kile kitu ambacho wewe wataka kusoma, kile kitu career ulotagua wewe, uhakikishe career ile wewe unaipenda. Nitatoa mfano mmoja mimi. Mara nyingi katika mazoezi kila mmoja apenda, kuna zoezi ambalo yeye alipenda. Mwingine apenda boxing, mwingine apenda swimming, mwingine apenda kujog, ushafahamu, mwingine apenda tennis. Kwa hivyo lile ambalo mchezo ambao una passion nao, mchezo ule unakuwa mzuri sana wewe ukiingilia mchezo ule. Hakuna ugumu wewe utausikia katika ule mchezo, kwa sababu waupenda ndani ya moyo wako ule mchezo. Masomo ni hivyo hivyo pia vile. Kwa hivyo la kwanza katika hizi sharia ambazo uwe na passion, passion yako lazima itoke ndani ya moyo wako. Lile jambo uwe walipenda kwa dhati, wa usubuhi waomba kuna kucha lini wewe uende ukakabili yale ambayo wewe wayataka, lile ambalo wewe walipenda. Si usubuhi wewe wenda fanya kitu ambacho iko against, hakipatani na mapenzi yako katika lile jambo. Jambo hilo si rahisi wewe kufaulu. Kwa hivyo la kwanza ni mapenzi ya jambo lile, ulipende kwa dhati, ndio wewe uweze kufaulu. Soma la pili.
B. Real passion should not be driven by influence, frustration, family, peer pressure.
Haya, la pili, wewe passion yako isiwe wewe ni influence, wewe ndio imekusukuma ukapenda lile jambo. Ni marafiki wewe wakwambia ukitukua medicine, wewe medicine itatukua muda mrefu sana. Medicine yataka 7 years, lakini ndio mpendayo mimi. Mimi nimeamua nataka medicine. Ugumu mimi siuoni tena. Iwe miaka 10, miaka 15, watu wanasoma medicine hawasikii uzito, kwa sababu lile somo wenyewe walipenda, ile profession ile waipenda, hawajali. Wameamua hata kuja kuamshwa usiku, kuna wagonjwa, Kuna saa amerudi nyumbani saa 6 za usiku, asikia aitwa tena daktari, ameamua ni passion yake ile kutizama wagonjwa. Kwa hivyo hakuna kitu kitamzuia kile ambacho akija mtu amependa jambo jengine ambalo passion yake haiko katika medicine, amwambie somo hilo ni gumu sana, latukua muda mrefu sana, hilo si somo la matezo. Sasa influence kama ile, mashikio yako yafunge. Ushaamua sheria ya kwanza somo walipenda, sheria ya pili hutukui influence ya mtu yoyote. Ile influence ile nimeandika hapa, huenda pengine kwa wazazi, mara nyingi inatokezea mzazi yuko kwenye business yeye, mtoto ameamua atakachukua medicine, atakachukua daktari, amwambia hapana, wewe biashara ndio, you'll make money here. Sasa fikiria, ukiwa umelazimishwa, moyo wako kule haupendi kwenda kule, hiyo kazi inakuwa ngumu sana, huwezi kuifanya kwa mapenzi yako na huwezi kuifanya vilivyo wewe ukasucceed, kwa sababu ni influence ambayo ya kukataza uende kule ambapo moyo wako ushalekea wewe, waona mimi kitu nitakacho, mimi nataka kitu fulani, lakini kuna msukumo mwingine, hata awe ni mzazi wako, it doesn't work, haifanyi kazi kabisa. Passion lazima itokane ndani ya moyo wako. Kwa hivyo yaweza kuwa ni marafiki, hii ndio yatokezea sana. Rafiki ya kuambia hii kitu kigumu sana hichi wewe kufanya, ushafahamu, fulani alifanya akaanguka, fulani is different and I am different. Hakuna kunifananisha mimi na mtu fulani, kila kitu chake chake yeye na changu, we are totally different people. Hakutatokezea katika ulimwengu akazuka mtu mwingine aitwa Salim akawa na wewe muko identical kabisa, hamumufanana na kila kitu, hamwezekani. Yule yuko kivyake, ana mawazo yake, ana fikira zake, ana motisha yake. Kwa hivyo asikuweke wewe ukaja ukashikana na yeye akakuvunda moyo, kwa sababu apenda vengine na wewe wapenda vengine. Kwa hivyo yaweza kuwa rafiki, yaweza kuwa ya wazazi nyumbani, yaweza kuwa frustration pia. Nimeandika hapa frustration ya kivipi? Kuna matatizo nyumbani, wewe umeamua wataka kuwa daktari, kukawa kuna msukumo fulani nyumbani wa matatizo wa kuambia wewe kuwa injinia, itakuwa miaka miwili mitatu utakuwa injinia wewe. Sasa msukumo kama ule wewe ukaufuata because you are frustrated, ni lazima ufanye vile, hilo jambo hutalifanya vipasavyo. Hapa tulikuja na yule bwana wetu yule wa Nairobi, aitwa nani jina lake?
Abu
Abu Najim. Alitupa mfano mzuri sana, akasema alikuwa yeye apigana awe mwalimu, alikuwa somea, kuna somo alikuwa yeye amechagua alisome, akavunjwa moyo sana, akenda kule alipokuwa akisoma akapata mitihani, akarudi hapa akapata mitihani tena, nyumba ana watoto, hakuna kuwatizama, lakini standi yake, passion yake iko pale pale. Basi mtu namna yule akawa lazima afaulu, kwa sababu passion yake pale ilipomwita, akawa yeye ameshikilia pale pale, ataka passion yake ile jambo litakalo liwe vile vile. Kwa hivyo kusukumwa na frustration, pengine you are frustrated, hilo jambo hata ukilifuata wewe hutafaulu, kwa sababu hujapenda jambo lile kwa ndani ya moyo wako. Kuna msukumo ndio ambao wewe wakusukuma.
Iko nyingine, soma nyingine.
C. Passion should give you a sense of fulfillment when doing it.
Asema lile ambalo wewe walipenda lazima likupe fulfillment. Kuna moyo ndani ya moyo wako linakupa furaha lile jambo ukilifanya. Lile jambo hakuna msukumo wa mtu, hakuna force ya mtu yoyote, ikiwa katika masomo, ikiwa katika mchezo. Wewe walifanya lile jambo unakuwa fulfilled inside. Baada ya kulifanya moyo wako unasikia raha. Passion, lazima sifa hiyo moja uwe uko nayo katika wewe passion yako. Kwa hivyo nimetangulia kutoa mfano wa michezo. Kuna mtu atakuwa katika sisi hapa apenda swimming, kuna mwingine apenda boxing. Boxing nini? Kitu gani? Fulfillment, huyo apigwa ngumi, lakini ndio raha yako wewe. Ule mchezo mpaka usikia mwili wa umma kabisa, ile ndio raha yako wewe. Wasikia fulfillment ukishamaliza ile, that is the passion. Mtu namna hiyo lile jambo akilifanya hulifanya kwa uzuri sana. Kwa hivyo hilo ni sheria nyingine moja ambayo wewe lazima upate fulfillment. Leo namuona Omi, mimi sijui ana sessions ngapi za boxing anafanya. Mimi nina imani, niko ndani ya msikiti mimi hapa, hakuna pesa yoyote imeweza ikakaa badili yake na ile raha anayoisikia, au na watoto achievement yake, ule mchezo anavyoupenda yeye, kuna kitu fulfillment. Aona mtoto anainukia ishakuwa boxer tayari, there's a fulfillment, kuna kitu kutosheka ndani. Hicho kitu it cannot be replaced by anything. Kwa hivyo lazima kuwe kuna kitu. Wewe masomo, waamka asubuhi, wenda zako kusoma skuli, wewe lazima ule moyo wako uwe fulfilled ndani, uwe unatosheka, una raha kulifanya lile jambo. Hino ndio what we call passion. Kwa hivyo hino ni sheria nyingine katika passion, lazima moyo wako uwe fulfilled. Wenda amka usubuhi, wewe moyo wako una furaha, wenda kusoma skuli, ndio wewe katika yale masomo utafaulu. Si wenda shule wewe kule kuamshwa mwanzo tuteni wewe mpaka utakapoamka, mpaka utakapokuoga, mpaka ukienda shule, nifanywa wafanywa kulazimishwa, hakuna success hapo. Lazima yale matayarisho wewe uwe wewe tayari wafurahi kuyafanya. Kwa hivyo hiyo ni moja katika sheria hizi ambazo lazima katika passion yako, moyo wako usikie uko fulfilled, watosheka, waona raha kulifanya lile jambo. Soma nyingine.
Does your religion contradict with your passion or be ashamed of what you are doing now or in future?
Ayasema passion yako, hapa ndio pana kielelezo sasa. Passion yako wewe lazima uitizame. Idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fanta. Hapo lazima katika passion yako mwanzo uitizame mwisho wake utakuja kuwa nini. Mimi waweza, mimi mmeandika hapa, waweza passion yako iko katika kuimba, Ujue hilo jambo kama nilivyoandika hapa utakuja kuwa ashamed hapo siku za mbeleni. Utakuja juta, kwa nini mimi niliingia katika mambo haya ya DJ, mambo ya kuimba, mambo ya nyimbo. Sasa uliangalie mwanzo ile passion yako, wewe wapenda kitu gani, hata katika hobbies, hata katika profession, ujue mbele yake ile ambalo umelitagua si jambo la kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, halafu utakuja juta mbele yake. Hilo ni lazima ulifikirie. Kama wengine mtu ameingia kupenda nyimbo sana mpaka anatia ndani ya fikira yake, huenda mimi nikawa mwimbaji. Kwa hivyo katika jambo lile ambalo mbeleni kuna haramu, hakuna kheri katika kuimba, ambapo ni sauti ya shetani. Nyimbo ni sauti ya shetani. Ndio utakuta utakaposikiza nyimbo sana, utakuta nafasi ya wewe kumtaja Mwenyezi Mungu, hiyo nafasi utakuwa huna. Utasikia nyimbo 24/7, akili yako yaimba tu ndani, hata ushasimama wewe, lakini basikia bado nyimbo zaimba. Hiyo ni kazi ya shetani, anakunyima kumtaja, kuleta dhikri. Wewe unakuwa nani? Unakuwa sasa nyimbo zinaimba tu ndani ya fikra yako, hakuna dhikri, hakuna kukumbuka masomo. Unakuta wewe mpaka walala wewe, hakuna hata kupiga shahada, unakuta wewe waimba tu. Kwa hivyo ikiwa umefikiria mambo kama haya, basi katika passion kama hiyo ambapo itakuja kupa majuto hapo mbeleni, hiyo si passion nzuri. Tutakuja huko mbeleni tutatoa mifano pia. Leo vijana tuko katika mambo mengi sana. Naona mimi nimeandika hapo the media craze, mambo ya media ambayo hivi sasa yametawala nyoyo zetu. Ukiingia kwa TikTok, ukiingia kwa Facebook, ushafahamu ni mtu passion yake, ushafahamu, angie kujionyesha tu. Hiyo mwajua vizuri sana nyinyi. Kuna TikTok iko kwa kheri, na ukiangalia TikTok iko, huwezi kutizama ndugu zetu wanavyofanya ndani ya simu, wanafanya mambo gani. Ni aibu kwa Waislamu wote. Kwa hivyo mambo kama haya, waona passion yako iko katika mambo kama haya, basi mapema igundue, si mambo ambayo waweza kuingia wewe mbeleni ukawa unakuja jifakiri, au katika community tunakuona wewe ni mtu wa sawa. Mambo kama haya, watu wanaingia kwenye Facebook, jambo la ajabu sana. Mtu wamuona yeye na mke wake, family nzima, whatever they do unaikuta iko ndani ya media. Chakula alacho, nguo avaayo inakuwa inapigwa picha mtu, hii ndio nguo nivaayo. Chakula, wamekwenda tembea, hakuna mention mahali gani yeye hako ndani ya hii, ndani ya ma Facebook, ndani ya ma TikTok, ambapo mambo yale yote is totally against Islam. Kwa hivyo katika passion, angalia wewe watizama nini. Huenda katika passion ile wewe watizama mambo yale, mambo ukawa wewe ukaja ukawa addicted, yale mambo ukataka kuyavata ukashindwa. Kwa hivyo katika passion twatizama kuna kitu gani ambacho wewe Islamic wewe watizama au wapenda katika kitu gani wewe bale, basi utizame sana. Manake mara nyingi katika waimbaji, na kielelezo huku mimi nitaeleleza huku mbele, katika waimbaji nitakuja niwaelezee Kuna hadithi ya Bwana Mtume nisome hiyo, halafu baadaye nije niwaelezee hivi visa. Wale walioingia katika wale mambo kama hayo very professional, wamekuwa wamefika katika wakati gani, wamefika mind zao zimekuwa ni wakabadilika, wakawa ni watu aina gani. Kwa hivyo Bwana Mtume kuna hadithi yasema hapa, hii ni Qur'ani yazungumza, Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadi, enyi ambao mumeamini mcheni Mwenyezi Mungu na uangalie kesho mbele ya Mwenyezi Mungu umetanguliza kitu gani. Ukiwa utaishi katika mfumo huo, ukijua kesho wewe ukenda ukiwekwa mbele ya Mwenyezi Mungu, akikwambia Mwenyezi Mungu ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, hivi sasa mimi utajihukumu mwenyewe, fungua kitabu chako wewe sasa, kitabu kitakuelezea mazuri yako na mabaya yako. Kitabu kitakuelezea wewe ni wa motoni, wewe ni wa peponi. Wafungua kitabu, wewe uko na familia yenu, mafanya mambo ya utovu wa adabu katika simu, katika TikTok. Hiyo daftari yako utakwenda isoma mwenyewe. Kwa hivyo utakapofikiria huko mbele umetanguliza kitu gani, hapa hapa ikiwa ndio passion yako, basi utawata moja kwa moja uwate. Na safari ni mbele na nyuma, angalia kule wendako, twenda mahali gani sisi. Kwa hivyo mambo ambayo yako ndani ya hizi za ndani ya media ni mambo ambapo mtu mwenyewe akija kitizama after 3-4 years anakuwa ashamed. Unaondoka duniani, nani atakuja aifute na hiyo wenda nayo huko mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo hili katika passion ni jambo ambalo kila mmoja alifikirie, hivi sasa wapenda kitu gani wewe? Ndio ukikuze kitu kile. Ikiwa ni kitu ambacho chamghadhibisha Mwenyezi Mungu, kitu kile champa hasira Mwenyezi Mungu, basi moja kwa moja kipinpoint ukitowe kile kitu. Kwa hivyo hino ndio kitu ambacho cha passion sisi twakizungumzia vijana kule twendako, tuwe na hadhari kubwa sana katika kutagua jambo gani sisi twapenda. Ya tatu hii, ya tatu hiyo. Haya, nitaka moja. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ana hadithi hapa atuelezea. Haya, nani atanisomea hii? Bismillah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استعينوا على وضع حوائج على قضاء حوائجكم بالكتمان، فإن كل ذي نعمة محسود.
Ala qada'i fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun. Haya, Bwana Mtume asema katika kutaka mambo yenu, katika kufanya mambo yenu, fanyeni yale mambo kwa kisiri, kwa sababu kitu chochote kilofuatana na neema kitafuatana na hasadi. Wewe uoneshe dunia, uoneshe dunia hoteli ungiayo wana baga gani, una chipsi na kuku aina gani, watu wote wapata kujua wewe, na si kweli vile ndivyo uishivyo.
Ukiingia jikoni we tayari waonesha watu wewe kitu gani wafanya jikoni. Ukiingia chooni, hakuna mambo ambayo wewe wayafanya ambayo ni very personal, we don't need to know. Hatuna haja dunia ijue wewe wala nini. Lakini sasa Bwana Mtume atuambia, ikiwa utakuwa na hiyo tabia, be prepared, wewe utakuja utahusudika tu. Kuna siku hayo mambo utakuja uyatamani. Passion yako siko hiyo kwa TikTok, iko kwa Facebook, ndio passion yako kubwa. Watu wakusifu, watu wafungue, wakomenti, wewe wafurakitwa. Waona pale ndipo wewe wapata comfort yako, ile kujionyesha, show off. Kwa hivyo wengine leo passion wengi wako hapo. Kwa hivyo katika kufanya jambo lako wewe, saa zote fanya jambo lako lile kwa siri, kwa sababu utakapo kujitokeza ukawa waonesha watu, ujue na hasadi iko nyuma itakufuata. Kwa hivyo hino ujumbe huno uwafikie sisi hapa inshallah taala, vijana tuwe na hadhari, na kila mwenye mfumo huu ujie mzinduko wa kuwa lile ambalo analifanya basi mbeleni kuna hatari, maisha yatakuja yageuke. Halafu pia utaulizwa, bona siku hizi wewe klipu zako hatuzioni kwenye video, bona hatuzioni kwenye Facebook? Kwa sababu wakati wenda ukigeuka, there is no permanence katika jambo lolote, we utaishi hivyo maisha yako. Kwa hivyo ujumbe huno inshallah utupate sisi na kila mwenye sifa kama hii, ujumbe huu umfikie huu, manake ni ulevi, watu wamekuwa addicted katika mambo kama haya. Kwa hivyo ya pili, atakuwa mtu yuwafanya yale mambo, yuwafanya kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuwa maarufu, sababu ya kujulikana, sababu ya watu wa msifu. Lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala asema, man kana yuridu lizzata, wewe wataka sifa, wewe wataka utukufu. Man kana yuridu lizzata fa inna lizzata lillahi jamia, utukufu wote wewe nenda kwa Mwenyezi Mungu, wewe utaupata. Kwa binadamu ni kitu temporary, leo utasemwa, kesho utazungumzwa vengine, lakini wewe wataka utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Asema ilaihi yas'adu lkalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u, fanya mazuri wewe, maneno yako yawe maneno mema, halafu na vitendo vyako vizuri vitapaa kwa Mwenyezi Mungu. Pale wewe ndio utapata izi, utapata utukufu. Wewe ikiwa kwa wazazi wako, ikiwa wewe uko kwa watu, wewe tanguliza mambo mazuri, sadaka, toa maneno mazuri, eleza watu vizuri, hipo hapo, hizi yote iko hapo. Tafuta ilmu wewe ambayo ya kukunufaisha wewe, hiyo ize utukufu hapo ndio wewe utaupata kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa wataka utukufu kwa watu, leo kila siku watu wako mara nipa mara leta, wewe leo watakukweza juu, kesho watakuangusha. Kwa hivyo utukufu wote uko kwa Mwenyezi Mungu. Wewe mshike Mwenyezi Mungu katika swala zako, katika sadaka zako, katika kuwatii wazazi wako, hapo utukufu wote wewe utaupata. Utakuta watu wanaboo kwako kwa sababu nyingine, si sababu nyingine kwa yoyote, kwa sababu wewe uko na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawaamrisha wale waja wake wote wawe na wewe. Kwa hivyo man kana yuridu lizzata falillahi lizzatu jamia, kwa Mwenyezi Mungu kuna kila anwai ya utukufu. Kwa hivyo hino ni moja katika wale ambao wafuatia mambo kama yale, basi pungufu wanatafuta utukufu mahali ambapo sipo na hawataupata.
Kwa hivyo alafu kuna nyingine hapa yaeleza, yasema will the media, maliza, yasema nini?
Will the media give you true peace you are seeking?
Sasa wewe wataka utulivu wa moyo, wataka usifiwe, roho yako itulie. Media itafika ikupe sifa hiyo, moyo wako wewe utulie. Si kweli kabisa. Ikiwa watafuta wewe, ukishatia kwenye media wakuta watu wakusifu ili roho yako itulie, utulivu haupatikani hapo, utakuwa ni dhiki tupu tu. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillahi, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Wale ambao waliamini wakaweka matumaini yao kwa Mwenyezi Mungu, hakika kuweka matumaini yako ala bidhikrillahi, katika kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako, roho zinapata peace, wewe unapata amani ndani. Hakuna chengine kitakupa amani wewe, kitakupa peace, ni hicho peke yake. Ukishika jambo lingine ambalo si la dhikri, si la kumtaja Mwenyezi Mungu, si la kuswali, si la kufanya mema, utakuta maisha moyo wako una dosari, wasikia dhiki, you don't understand dhiki hii imetoka wapi. Sasa tunataka kujua ni kweli wale ambao wameingia katika mambo kama hayo, ili fikra ikija, passion yako iko katika mambo kama yale, basi ujue kuna watu washapitia mambo kama yale, na huko nyuma walikuja mpaka wakajieleza namna wanavyohisi wao ndani ya nyoyo zao. Yasema, learning from the successful artists, are they really successful? Wale wasanii twakuta leo wengi twawajua hapa, sitaki wataja majina, wanaishi maisha ambapo ukiwaona wewe wasema ah, ya laita lana mithla ma utiya Qaruni, na mimi kwa nini sije nikaishi namna hivi? Hatuangalie sasa matokeo yao ni nini hawa. Kuna mwimbaji mmoja ambaye he took the world by storm. Hakuna wakati wake hata mtoto wa miaka 2 hamjui mwimbaji huyo. Hakuna pati ya dunia haimjui mwimbaji huyo, hakuna. Wewe ukitia nyimbo yake, mtoto wa miaka 2 dunia nzima utaiteza ile nyimbo. He took the world by storm. Security yake akenda akiimba ni American police, haipungui watu 500, yeye ndio security yake. Huyu mwimbaji si mwingine maarufu ni Michael Jackson. Aliulizwa na Oprah, alimuinterview, akamwambia, amuuliza, amwambia, wewe yaonekana hakuna mtu duniani ana furaha kama wewe. Angalia majibu yake. Huyu mwimbaji very wealthy, he was a billionaire. Amjibu amwambia, the only moment ambayo mimi nina furaha nikiwa kwenye stage, watu wanichia, watu wankosa fahamu wanichia. Asema the moment guu langu likitwa chini, I'm a very sad person, sina raha ndani, na kitu gani sikijui, lakini furaha yangu nikiwa kwenye stage. How long utakuwa kwenye stage wewe?
Asema nikitua mimi hapana furaha kwangu mimi. Amedeclare wazi, na wote wako hivyo. Kuna waimbaji hapa walikuwa maarufu sana, kabla ya kufa waliwahusia watoto wao, wakaambia nyinyi mambo ya kuimba musingie kabisa, hayana mwisho mzuri na yataondosha raha ndani ya moyo wako. Musingie, mimi nishatukuliwa mimi, basi niwe ni mimi katika family peke yake. Na nikisema hivi si lazima mwimbaji peke yake. Kuna hivi media wazimu ulongia wa TikTok, wa Facebook, wa nini, watu uonekane tu wewe, mwisho wake unakuwa namna hiyo wewe, moyo unakuwa na gofu. Hatutagutuka wewe tukija tukisikia you are suffering depression, kwa sababu umeusuffocate uno moyo. Spirit Mwenyezi Mungu akuipa chakula chengine isipokuwa ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa hivyo umeusuffocate, umeukunda moyo wako ukawa hauvuti pumzi tena, kwa sababu unaupa maasia. Na nikizungumzia pengine tutasema huko ni mbali, lakini katika hivi sasa maisha yako kitu gani kinakuoccupy sana wewe? Simu watizama nini sana wewe, ambapo utaisuffocate soul yako, utakuja kuishi huna raha kabisa, ikiwa wewe watizama mambo ambayo si ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hino ni topic ndefu leo, mmeipa nafasi kubwa kwa sababu huno ugonjwa ambao tuko nao sisi vijana. Simu ni kitu, kisu cha ntambili. Nikimaliza kikao chetu leo, Mwenyezi Mungu ametupa inner compass. Una compass ya ndani wewe, ambapo compass ile wewe mwenyewe waweza kujua hili mfanyalo ni zuri au hili nifanyalo ni baya. Baba yuko mbali, mama yuko mbali, wewe mwenyewe peke yako. Hino inner compass. Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume ametupa hadithi ya kujifafanua, kujihesabu wewe mwenyewe ndani. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume rehma na amani zimshukie yeye asema, idha sarratka hasanatuka, maliza mwingine, wasaatka fa anta mu'min. Hii ni inner compass hii. Uko peke yako, baba hayuko, mama hayuko, ushika simu wewe watizama vitu ambavyo si vya kumridhi Mwenyezi Mungu, basi wewe angalia lile, ikiwa zuri lako wewe la kufurahisha, na ukaangalia baya lako wewe wakatizama ukawa la kupa maudhi, basi jue wewe una imani. Hiyo ni inner compass, hiyo ikulekeze tosha kabisa. Ukiona ile ya kwambia wewe usifanye, halafu wewe ukaendelea kuifanya kila siku, ina deteriorate ile nguvu ya power ya soul yako inavundika moyo, kila siku inashuka chini mpaka itakuja kuwa hata kuja kufanya matendo machafu, wewe utakuwa si kitu tena kwako, kwa sababu pale ilipokuwa inakukanya wewe waipuuza, unaikanya wainaipuuza, unaikanya mpaka ina take charge. Ikija ikikaa sasa, hata ukaambiwa nini wewe utakuwa usiki tena. Kwa hivyo hakikisha zuri lako la kufurahisha, baya lako la kupa maudhi, basi ujue wewe ni mumin, wewe una imani. Untizama haramu akwambia no, si sawa hivyo ufanyavyo, inazidi nguvu ile. Ikizidi nguvu wewe pale, ujue Hata dua zako wewe ni rahisi sana kujibiwa wewe. Kwa hivyo somo la leo ni somo la passion. Waangalia passion gani wewe wapenda. Tumeshazungumza kirefu. Sasa kuna swali hapa. Sasa huna passion yoyote wewe, what happens?
Tungoja miaka 80 tukuzike.
Omi asema twakungoja miaka 80 tukuzike. Hakuna kufika 80 siku hizi. Ikiwa huna passion yoyote, hatari iliyoko sasa ni mfumo wowote wa maisha wewe utakutukua. If you don't know where you are going, any road can take you there. Wewe unaamka hujui wenda wapi. Yoyote atakayekushika mkono akupeleke kokote, hujui wenda wapi. Kwa hivyo passion huna, ni rahisi wewe kutukuliwa na wimbi lolote la utovu wa adabu wewe ukalifuata, kwa sababu hakuna kitu wewe unenga katika maisha yako, kitu kile wataka kuja ukifanye wewe huna ndani ya fikira yako. Kwa hivyo mapema sana, nyinyi wadogo wakubwa, uhakikishe usha identify wewe passion yako kutoka sasa, wapenda nini, wataka kuwa mtu aina gani. Hakuna mambo kutokezea tu hayana mpangilio. Lazima ujue wewe safari yako wewe watakaelekea wapi. Pale ndipo utaanza mpangilio ya passion yako kuiweka pale, ndio utaanza safari hiyo ambayo wewe wataka kufikiria ndia gani wewe upite. You ought to have a passion. Kwa hivyo tumezungumza kirefu, pengine nitamwachia Omi pia azungumze na Jamali hapa na Saadi, Mungu akipenda wajalize, na mujue wiki ijayo tushaelezea tuje zaidi, ambaye hana notes mtampatia ili tuje tuanze testi zetu, na kama nilivyotangulia kuambia zawadi ni ambazo tayari nimeshaelezea.
Yajileta karibu yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema atakayekurubia kwangu mimi kwa shubiri moja, na mimi nasongea naye zaidi. Atakayekuja kwangu yuatembea, mimi nitakwenda kwake nikikimbia. Kwa hivyo sisi katika jambo lolote ni letu la kidunia, ni katika akhera yetu, ni lazima sisi mwanzo tu initiate sisi kulikimbilia na kulipenda lile jambo, ndipo tutakuja kuona natija ya lile jambo.